Online TV ni siku nyingine tena, Alhamisi tulivu kabisa ambayo imempendeza Mwenyezi Mungu kuweza kuiona tena siku hii ya leo. Ni kusitu endelea kufuatilia vipindi vyetu tu pale pindi vinavyojitokeza, nikiwa na maana kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kile ambacho kinapatikana kwa siku hii ya leo katika video ambayo unaitizama. Jina langu ni Tobias Kisima, lakini pia nitakuwa naye Esther Mamkwe hapa, tutaweza kukujuza yale yote ambayo yametokea kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo usisite kukaa nasi, sisi tupo kwa ajili yako wewe kukujuza kile ambacho kinatakiwa kukufikia wewe mtazamaji wa Gift Online TV. Na sasa tupo kwenye chai na maisha, maisha kila siku tunazidi kusonga, lakini pia chai ipo mezani hapa. Moja kwa moja tunaendelea kunywa taratibu na mambo yanaenda vizuri zaidi. Esther, poa?
Ndio. Niko poa, mambo vipi?
Salama kabisa.
Yeah.
Hebu tuambie bana, umekamata gazeti gani na gani kwa siku hii ya leo?
Mtazamaji wa Gift Online TV, nikwambie tu natumaini wewe ni mzima. Lakini mkononi niko na gazeti la Uhuru Kweli Daima, niko na gazeti la Mwanahalisi, lakini pia niko na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Moja kwa moja mimi niko na gazeti la Mwananchi Tanzania, lakini pia nipo na gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Miongoni mwa magazeti haya yaliyotufikia kwa siku hii ya leo.
Sawa. Sawa, basi nikianza na gazeti la Uhuru Kweli Daima, mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, aliyekutwa akifuga fisi afungwa miaka 20. Aliyekutwa akifuga fisi afungwa miaka 20. Mahakama ya wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu imemhukumu Emmanuel John mwenye umri wa miaka 31 maarufu kama Chifu wa Kilulu. Kwa hiyo hapo kafungwa ndani ya miaka 20. Habari kuu ni gazeti lako la Uhuru Kweli Daima, lakini ni ukurasa wa 19. Lakini kazi na utu tusonge mbele, kazi na utu tusonge mbele kuelekea uchaguzi mkuu. Abdullah atoboa siri maendeleo Zanzibar. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amesema maendeleo yanaonekana nchini yanayotokana na Zanzibar. Hii ni ukurasa wa 10 gazeti lako la Uhuru Ukweli Daima. Lakini miaka 4 ya Rais Samia, mapato TRA ya tikisa. Kamishna mkuu amesema katika kipindi cha miezi 8 zimekusanywa trilioni 21.20 sawa na asilimia 104. Lakini huo ni ukuaji wa asilimia 17 ukilinganishwa na trilioni 18.06 zilizokusanywa mwaka 2023 na 2024. Ni ukurasa wa pili gazeti lako la Uhuru Ukweli Daima. Lakini Rais Samia ateua wenye viti wa bodi mkurugenzi mkuu. Hii ni ukurasa wa 6. Lakini ukurasa wa 3, wasomi wanasiasa waibuka angalizo Manded kugombea. Baadhi ya wasomi na wanasiasa wamepongeza na kuunga mkono angalizo la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan la kuwataka wakurugenzi wa halmashauri wenye nia ya kugombea. Hii ni ukurasa wa 3. Lakini Majaliwa, Rais Samia ni kiongozi imara. Majaliwa, Rais Samia ni kiongozi imara. Hii ni ukurasa wa 2 gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Nimetia nukta hapo kwenye gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Lakini kiendelea na gazeti la Mwanahalisi, ameweza kuandika CCM ya ngoa wabunge, CCM ya ngoa wabunge, rushwa ya fedha ngono sasa yaweza kupata dawa. Rushwa ya ngono fedha sasa yaweza kupata dawa. Hii ni ukurasa wa 2 gazeti hili la Mwanahalisi. Lakini tunaenda ukurasa wa 8, Chadema kuanza kuwasha moto. Chadema kuanza kuwasha moto. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepanga kuzindua kampeni yake na No Reform No Election wiki 2 zijazo jijini Mbeya. Mwanahalisi ameeleza hayo. Hii ni ukurasa wa 8. Lakini tuende ukurasa wa 6. Umeme waitesa nchi. Umeme waitesa nchi. Hii ni ukurasa wa 6. Lakini ukurasa wa 9, madalali wa urais wako kazini. Madalali wa urais wako kazini. Hayupo kabla yake, hakuwepo, na baada yake hayupo nchini mtu aliyechukua kwa moyo wake wote na kukemea rushwa kwa nguvu zake zote kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii ni ukurasa wa 9 gazeti la Mwanahalisi. Lakini tukienda ukurasa wa 10 na wa 11, tujifunze kwa Raila Rais Ruto.
Rais wa Kenya William Ruto na kiongozi wa upinzani nchini humo Raila Odinga wamejifunga kwenye mkataba wa kisiasa wenye lengo la kufanya kazi pamoja ndani ya serikali moja. Hii ni ukurasa wa 10 na wa 11. Nimetia nukta hapo. Vipi kwa upande wako?
Sawa sawa, moja kwa moja kwangu nina gazeti la Mwananchi Tanzania.
Ndio.
Habari kubwa inasema nafasi za ajira TRA ni mtifuano mkali, waomba wafikia 135,000, uongozi wasema utachagua vichwa, wadau wamulika tatizo la ajira nchini, wataja suluhisho mbadala.
Okay. Ndio.
Habari kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania, moja kwa moja ikionyeshwa hapa maneno aliyozungumza kamishina mkuu wa TRA Yusuf Mwenda, na nukuu, nataka niwahakikishie Watanzania tunataka best brain wenye ubora zije TRA ili haya malalamiko yaishe na weledi uendelee kuimarika, tutaweka mazingira ya haki na usawa.
Okay.
Mwisho wa kunukuu, alizungumza Yusuf Mwenda. Kwa hivyo moja kwa moja 1595 idadi ya ajira zilizotangazwa na Mamlaka Mapato Tanzania ambazo kila moja imeomba na wastani wa watu 85.
Okay.
Kwa hiyo ipo hivyo moja kwa moja. Tuache taarifa hiyo moja kwa moja tusogee katika taarifa nyingine inasema vichocheo hatari kwa usalama kwa figo zako.
Okay.
Vichocheo hatari kwa usalama wa figo zako. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Moja kwa moja utaweza kupata undani kabisa wa kuhusiana na swala zima la figo kama walivyozungumza hapo.
Okay.
Habari nyingine inasema panga Chadema sura mpya kuongoza kurugenzi. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine inasema ACT yaibuka na siasa za mapambano. Ni joto la uchaguzi mkuu 2025 linazidi kupanda, na sasa mwenyekiti wa ACT Wazalendo Othman Masoud Othman ametangaza mwelekeo mpya wa siasa ndani ya chama hicho, na Othman ametoa sababu kadhaa za chama chake kubadilisha siasa zake akisema kuanzia sasa zitakuwa.
Okay.
Alafu kadotidoti hapo kwamba ukitaka undani wa taarifa hii utaipata ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Lakini tunaonyeshwa hapa habari picha tukiona hapo waziri mkuu wa nchini Tanzania akishika maji safi ya bomba alipoweka jiwe la msingi kwenye upanuzi wa mtandao wa maji ya Ziwa Victoria kutoka Mkomero hadi Mgongoro wakati wa hafla iliyofanyika katika kijiji cha Umamanyoka wilayani Igunga mkoani Tabora kwa siku ya jana. Huku kulia kwake ni waziri wa maji Jumaa Aweso. Ipo hivyo moja kwa moja.
Okay.
Mimi nimetia nukta hapa kurasa za mbele, za nyuma hapa ni kurasa za michezo. Habari kubwa ni Rungu CAF laipeleka Simba Amani Zanzibar. Lakini habari nyingine nasema Zengeli aipaisha Yanga 16 bora FA. Ipo hivyo moja kwa moja nimetia nukta kwenye gazeti hili la Mwananchi Tanzania.
Sawa, nikiendelea na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ndugu kizimbani, shtaka la kumuua dada yao aliyewasili toka ughaibuni. Ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini ukurasa wa 14, kisiwa cha ajabu DRC, kimbilio la wakimbizi kivita, hakuna maji safi wala internet. Ukurasa wa 23, kafu ya ufungia uwanja wa Mkapa, serikali yajitetea. Hii ni ukurasa wa 23. Lakini ukomo wa uongozi waibua mengi, hizo tutazungumza hapo baadaye. Ajira 1500 za TRA zagombewa na watu 135,000. Hii ni ukurasa wa 4. Uchaguzi wa mitaa 2024, Shiviji akosoa ripoti ya utafiti Dar es Salaam. Ahoji utitiri wa mambo anayodai yamewekwa kampuni. Ni ukurasa wa 3. Lakini ICT yakataa siasa za maridhiano. Ukurasa ni ule wa 2. Nimetia nukta hapo.
Sawa, moja kwa moja ni kamate gazeti la Mwanasport katika michezo na burudani. Habari kubwa hapa inasema Yanga kurudia ya 1965. Hamdi ataja silaha tatu akiingoa Coastal, na waliofunika ni Max Nzengeli na Clement Mzize ndio walioizima Coastal jana kwenye uwanja wa KMC katika mechi ya shirikisho, huku wakiwa wameshinda bao 3-1 dhidi ya Coastal ambapo walicheza jana kwenye kombe la FA, wakisema kwamba hichi kichapo Kilikuwa kina mtu wake. Kwa hiyo Coastal akaweza kupata adhabu kutokana na dabi kuahirishwa, akiwa anamaanisha watani wao wekundu wa Msimbazi Simba.
Okay.
Kwa hiyo hivyo moja kwa moja bariki undani zaidi utaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwanasport katika michezo na burudani. Habari nyingine inasema Fadlu afichua siri ya dabi. Fadlu afichua siri ya dabi. Habari hii undani zaidi unaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani. Ipo hivyo moja kwa moja.
Okay.
Habari nyingine inasema Singida KMC patachimbika. Singida KMC patachimbika. Ipo hivyo moja kwa moja, lakini usajili mpya ni utata, mataji kuyeyuka kuhusiana na nje kule Europa League. Kombe linaendelea moja kwa moja, ambapo kwa siku ya leo Atletico Club atakipiga na Brighton majira saa 2:45 usiku, huku Man United akikipiga na Sociedad majira ya saa 5 kamili usiku. Kwa hiyo hizo ni wanaita kazi za leo Alhamis.
Okay.
Kwa hivyo moja kwa moja, lakini habari nyingine inasema balala uwanja mpya wa Man United unabeba mashabiki 100,000. Kwa hivyo moja kwa moja, habari nyingine hapa, sitaki kusikia visingizio, sitaki kusikia kuhusu majeruhi, amesema Arteta apigwa kombora. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 18 katika gazeti hili la Mwanasport katika michezo na burudani. Kurasa za nyuma, usajili mpya ni utata, mataji kuyeyuka na balala uwanja mpya.
Okay.
Naona uwanja huu umekuwepo ni miongoni mwa viwanja ambavyo vimekuwa vikiangaliwa kwa upande wa pili kwamba ni miongoni mwa viwanja ambavyo ni vizuri zaidi. Ipo hivyo, nimetia nukta hapo kwenye gazeti la Mwanasport katika michezo na burudani.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, endelea kufuatilia, kusubscribe, kushare na kucomment. Kwa muda huu tunakwenda kuzungumza kile ambacho tumekiandaa kwa siku ya leo kwenye Chai na Maisha. Usisahau kumkumbusha jirani yako, rafiki yako kuendelea kusubscribe. Lakini wewe ambao umeshafanya kitendo hicho, nikwambie tu shukrani, endelea kutufuatilia kupata mengine mazuri ambayo yanaweza kukusaidia wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini mada ambayo tunazungumza, tunaona tupo katika msimu ambao mwaka huu tunajua ni mwaka wa uchaguzi mkuu ambao unafanyika Oktoba, lakini kampeni zimeshakwisha kuanza, baadhi ya maeneo watu wanapiga kampeni, lakini pia kuna ukomo ambao umewekwa katika vyombo vya habari, lakini pia sehemu mbalimbali kwamba ukomo uongozi waibua mengi. Katika ukomo huo mambo yameibuka mengi, lakini ni mtaji wa kisiasa ulioshika kasi CCM Chadema, wasomi wa jana yao, ukurasa ni wa pili, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukomo wa uongozi waibua mengi. Siku moja baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kutangaza kuweka ukomo na nafasi za ubunge, uwakilishi na udiwani na viti maalum, wachambuzi wa kisiasa wamesema jambo hilo lilipaswa kuwa la kitaifa kwa kuhusisha nafasi zote za uongozi kisiasa. Hata hivyo, wamesema hatua ambayo CCM imefikia ni ya kupongezwa, huku baadhi wakisema utekelezaji wake ulipaswa kuanza katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu badala ya 2030. Juzi CCM ilitangaza kuweka ukomo wa vipindi viwili vya miaka mitano, kila kimoja kwa nafasi ya ubunge, uwakilishi wa udiwani na viti maalum, huku ukisema utaanza kutumika katika uchaguzi wa mwaka 2030. Hatua hiyo imewafikia kupitia kikao cha halmashauri kuu ya taifa NEC ya CCM ili kufanya kilichofanyika siku ya juzi. Lakini kuhusu kauli mbiu yao inayosema kazi na utu tusonge mbele, Kibamba alisema wamechukua maneno ya mwanzo yanayotoka kwenye katiba ya CCM inayoakisi misingi ya TANU na ASP inayofuata na vyama vichache Afrika vinavyoitwa kama vyama vya ukombozi. Kwa hiyo ni maneno hayo yaliwezwa kuzungumzwa kuhusiana na ukomo katika siku ya chama cha CCM waliweka ukomo huo.
Sawa, ndio hivyo. Unajua siku zote taratibu lazima ziwekwe na taratibu lazima zifuatwe.
Ya taratibu lazima ziwekwe na zifuatwe. Ya.
Kwa hiyo ukikutana na misingi mahali inabidi uende kwa jinsi wanavyotaka, kwa sababu ukivuka mipaka unaweza ukaleta mambo mengine.
Ya.
Ni sawa sana barabarani ukaambiwa kwamba tumia spidi 30, kuna matengenezo mbele, wewe ukapita na 90, kwamba ni hatari ambayo inaenda kutokea huko mbele.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ukikuta mahali kuna sehemu kwamba utaratibu uko hivi, fata hapo, ukomo uko hivi, basi wewe fuatilia ukomo ambao upo hapo.
Yeah. Yeah, unatakiwa ufuatwe.
Kwa hiyo Hiyo inasaidia pia kutokuleta madhara kwa hapo baadaye.
Sawa, mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Endelea kubaki nasi, endelea kutufuatilia. Gift Online TV ndio chombo sahihi ambacho kinaweza kukupa wewe habari kamili kwa wakati sahihi. Mimi ni Esther Mamkwe, nilikuwa na Tobias Kisima. Tukwambie tu kwa heri, baki na siku njema.